Hali ya taharuki imeibuka kwa wakazi wa jiji la Mwanza kufuatia kunyesha kwa mvua kubwa maeneo mbalimbali ndani na nje ya jiji na kuchochea maji kujaa katika daraja la Mkuyuni, hali inayosababisha usumbufu kwa wakazi kushindwa kupita eneo hilo kwa takriban saa 3, ikiwa ni njia kuu kutoka mjini kuelekea Buhongwa, Shinyanga na maeneo mengine. Katika mkoa wa Mwanza, daraja la Mkuyuni limeendelea kuwa kikwazo kwa wakazi na watumiaji wa barabara kutokana na kujaa kwa maji kila msimu wa mvua. Maji yanapofurika, shughuli za usafiri husimama, huku wakazi wakilazimika kusubiri maji yapungue au kutafuta njia mbadala. Wakizungumza na News Update Media, madereva wa vyombo vya usafiri pamoja na wakazi wa Mkuyuni wameeleza hali halisi.
Serikali iangalie kuongeza barabara, daraja lingine, ongeze barabara, maji hayo yanapita kwa nafasi, si ndio? Wakati wa mvua kila masika ikifika lazima haya maji yanakuja. Mimi yakija maji nabeba biashara zangu za kichwani, naenda kujikinga huko. Yakianuka na mimi narudi kama hivi nimerudi.
Sana, maana kile kinachotokea hapa inatusababishia kuchelewa kazini, inakuwa changamoto kubwa kwetu.
Shida ni nini?
Shida ni maji na miundombinu ya barabara.
Nadhani mwarobaini ni nini ili pengine tukomeshe hii?
Mwarobaini ni serikali kuangalia jinsi ya kusaidia kuongezea upana barabara na kutatua tatizo lililopo hapa barabarani.
Inawapa adha kiasi gani katika kupeleka hesabu pengine kwa bosi labda? Na
Adha ni kubwa kwa sababu inajikuta tunaeneza bosi atema enei alafu hata sisi tutakosa hata hela ya kula.
Umekaa kwenye foleni kwa muda gani leo?
Kama masaa mawili. Masaa mawili na kidogo.
Upo kwenye foleni masaa mawili.
Masaa mawili.
Mimi kama mfanyabiashara mdogo mdogo hapa Mkuyuni, kero kubwa hasa ya kuhusiana na changamoto ya maji yanapotokea mara kwa mara wakati wa msimu. Ina maana msimu huu na msimu mwingine unapotokea, changamoto yake hasa kubwa tunaiona ni swala la mitaro. Mitaro ndio inakuwa changamoto kubwa kwa sababu mitaro yake hasa inakuwa imechimbwa lakini inakuwa haina kina kile kirefu cha kuweza kupitisha maji kwa haraka zaidi. Na tukiangalia mitaro hii midogo midogo ambayo inapitisha maji haya, ukiangalia kwa upande mwingine upitishaji wa maji haya, daraja kubwa ambalo linapitisha ambalo ni liko katikati ya barabara kuu ambayo elekea Buhongwa kwenda mjini. Changamoto yake hasa kubwa inakuwa maji yanapozidi, uchafu ule unapokwenda unajaa pale, shida yake hasa inapokuja kuanzia pale maji yanakuwa yanapanda tena juu kurudi kwa mitaro midogo kupanda kwenda juu.
Suluhu hapa yani ni kuiomba tu serikali hapa jitahidi tutengenezee tu mitaro na tuongezea daraja, maana daraja lenyewe ni dogo sana.
Naona biashara mpaka sasa hivi iko pale, karanga zimejaa maji, piki zote zimelowana maji. Yaani kakaangu nimepata hasara mpaka sasa nasikia machungu ya kulia.
Pole sana.
Asante.
Na nadhani shida ni nini sasa?
Shida ni daraja linajaa, tunakosa na pa kukaa na mvua.
Shida ni daraja dogo ama mchanga ama ni nini? Angalia kule
Maji yanajaa sana. Yaani wangetusaidia kuweka daraja kubwa, na hapa tulikuwa tunaona wanapima tu wanataka watengeneze daraja. Mpaka sasa hivi tunaona mvua ndo zimeanza.
Amna sasa mitaro ya kule kutoka Mahine imeelekezwa kuja Mkuyuni huku, ndio yake maji yanakuja kwa wingi. Yakija kwa wingi na ili daraja ni fupi mpaka labda lije lipandishwe kwenda juu na kusudi maji yapite kwenda wapi? Ziwani. Tunaathirika tu na maji hapa, nakuwa mengi sana maji hapa. Kinyesha mvua nakuwa maji mengi mpaka sokoni yanajaa, tunaharibu mizigo mle ndani. Maana kama usiku hivi, na maana akija maji kwa usiku yote mizigo inalowana.